Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tukae chini, tuketi, tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Mei 2 ama ni tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu. Kwenye kikosi cha Simba mambo yakiendelea kuwa tafarani na kila mmoja akilizungumza lake baada ya kuonekana kikosi cha Simba kusuasua baada ya kuweza kutoa sare mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Namungo Southern Killer pamoja na Wekundu Msimbazi Simba, mchezo huo uliochezwa kule mkoani Lindi katika uwanja wa Ruangwa Stadium, ambaye Simba aliweza kutoa sare ya goli 2-2, goli la kujifunga la Kennedy Juma Wilson na goli la Esomba Will Onana, ambalo goli hilo lilifungwa kipindi cha kwanza. Lakini bado Simba wakiendelea kusuasua baada ya matokeo hayo ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini taharuki nyingine ikiendelea ndani ya kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo huenda asikuwepo ama kuendelea kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba msimu ujao, msimu wa 2024 2025. Zipo sababu zinazoweza kupelekea kuto kuwepo kwa Aubin Kramo msimu ujao, kwani ndani ya klabu ya Simba wapo viongozi wanaosigana na kila kiongozi anazungumza lake kuhusiana na kusajiliwa kwa Aubin Kramo, lakini taharuki ikiendelea huku wengine wakisema kwamba usajili walioweza kufanya klabu ya Simba kuweza kumsajili Aubin Kramo tangu pale walipoweza kumsajili katika dirisha dogo la usajili, lakini Aubin Kramo hata mchezo mmoja hakuweza kucheza tangu pale ambapo alipoweza kujiunga na wana Msimbazi Wekundu Msimbazi Simba. Wapo viongozi wengine wakidai ya kwamba maumivu yanayoweza kumkabili Aubin Kramo hiyo hupelekea yeye kuto kupata nafasi ya kushiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wapo viongozi wengine wanaopenda kuendelea kubaki kwa Aubin Kramo, huenda ikawa kumpa muda wa kutosha ili arejee kwenye ubora wake ambao aliokuwa akiitumikia klabu ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Lakini taharuki nyingine ikiendelea hapo hapo kwenye kikosi hiko hiko cha Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo, wapo viongozi wengine wanaohitaji Aubin Kramo aondoke kwenye klabu hiyo ya Simba, kwani imekuwa kama ni vile ni hasara pale ambapo walipoweza kumsajili Aubin Kramo. Mambo yakiendelea kuwa magumu kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini baadhi ya wachezaji ambao Simba kwa hivi sasa wanahitaji kufanya maboresho makubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Simba Wekundu Msimbazi Simba. Viongozi wa Simba bado ukiendelea kuwa cha moto, na huku mwekezaji wa klabu ya Simba yuko mbioni kuhitaji kufanya maboresho kwenye benchi la ufundi, na ukumbuke ya kwamba kocha Abdul Haki Benchikha ameachana na klabu hiyo ya Simba kwa hivi sasa yupo mbioni kwenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com.